Naye tu.
Wewe.
Vanilla.
Bwana. Anakwenda kama N safi. Safi. Sima gani? Naomba nikutunze. Naomba nimtunze keki.
Tajiri bwana. Mtunze.
Wakati wako
Au unataka umpe gari hiyo yake eh?
Sipite mbele basi sana. Nachukua content ya
Anayo. Eh? Hapana, anataka nyingine pia. Anataka nyingine pia bwana. Mpe hii. Bwana, hongera sana tajiri. Hongera sana ndugu yangu, umeweza bwana.
EJC.
Hatimaye siku yako uliokuwa ukiisubiria imetimia leo.
Jambo jema.
Tumekuletea mzigo wako nyumbani hapa ofisini Kings Crown Music, Crown FM au sio?
Hapa ni nyumbani Crown FM.
Hapa nyumbani Crown FM. Hongera sana bwana.
Bwana
Haya ni matunda ya kazi yako ndugu yangu.
bwana, mziki unalipa, weka malengo tu, mambo
Jamani, vijana ambao mko mitaani huko,
Kabisa.
yanawezekana.
vitu vinawezekana hivi.
Mo,
Oi.
Huyu Vanilla, msanii wa Bongo Flava yuko Kings Music.
mo. Mo.
Lakini leo tumemletea gari yake hapa Crown FM. Hivi vitu vinawezekana kwetu Nanasi.
Sasa kama kamera. Ah.
Bwana alikuja kwetu Nanasi na akaianza safari yake, lakini leo tumemletea chuma yake hii hapa. Vanilla, ongea na Watanzania bwana, wafahamishe kuhusiana na maajabu ya nanasi.
Kwanza kabla yeye hajatuzungumza, umesema mmemletea, mmempa nyinyi, amenunua.
Ndio.
Mashabiki wanaweza kusema amepewa na Kings Music, lakini nyinyi ni akina nani na kwa nini umesema mmemletea?
Zawadi.
Sisi Nanasi ni waagizaji wa magari kutoka nchini Japani kuja Tanzania kwa kulipa kidogo kidogo, lakini pia tunapokea hata mtu kama atalipa awamu mbili ama awamu tatu. Huyu ni msanii wa Kings Music, nafikiri kila mtu anamfahamu. Alikuja kwetu yeye kama yeye kuianza safari ya gari hii.
Haina shida.
Hatimaye leo siku imetimia, basi tumekuja kumkabidhi usafiri wake.
Kibunda kimetimia.
Kibunda kimetimia, alikuja mwenyewe akiwa na meneja wake.
Okay.
Kwetu Nanasi.
Tumedunduliza kwa muda gani Vanilla mpaka kibunda kimetimia na leo gari yake tunakabidhiwa?
Si muda kidogo, lakini ni muda kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Kuna mtu ambaye anaweza kumwambia umechukua muda gani, akakwambia nimechukua wiki moja. Mtu mwingine anaweza akaona ni muda mrefu sana, wiki moja yote mimi naenda kununua siku moja. Kwa hiyo inategemeana na uwezo wako, kwa sababu pia unajua hela ya muziki unapoipata, hasa kama sisi ambao tunatokea sehemu ambayo watu wengi sana pia wanatuangalia, kuna vitu inatakiwa tuwe tuna fix. Kwa hiyo hauwezi ukapata hela hiyo hiyo moja kwa moja ukaipeleka kwenye gari. Lazima uangalie kwamba msanii pia kuna kitu anahitaji na nini na nini. Lakini kitu kizuri tu ni kwamba hii watu ambao wanafanya muziki wako level kama yangu, either nimewazidi, waione tu ni kama inspiration na waone kwamba inawezekana ukiweka lengo lako, unataka kufanya kitu fulani na kitu fulani, na kila kitu kinawezekana kwa mipango ambayo unajipangia wewe na kujua kabisa kwamba nataka nifanye hiki.
Bei gani?
Inabidi ukiwaza kwamba unataka kukifanya hiki, basi natakiwa ukianze. Yeah.
Bei gani labda gari hii, na hii ni gari yako ya kwanza pia kuimiliki?
Kwanza sio gari ya kwanza kuimiliki, ila ni gari mpya kuimiliki kwa maana ya kuagiza kutoka sehemu nyingine nafika Tanzania, afu mimi ndo nitaitumia.
Okay.
Sababu hapo nyuma bwana nilikuwa na kinyonya damu, nilikuwa na gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Brevis.
Ile gari nilinunua kidogo low price, watu wanajua Brevis za mikononi, unajua kabisa bei zake, so bei kubwa, nikaona hii inanifaa. Lakini ile gari ilinisulubu sana kiukweli. Kwanza inaitembeza wese sana, yani sio kiwango changu. Kuna mtu anayo lakini anaenjoy kwa sababu ni level yako ya maisha, lakini haikuwa level yangu, nikaona itaniua hii. Nikaja nikahamia kwenye Grand Mark 2 na yenyewe akawa ni kama Dula kumuita Abdalla, yani yale yale. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni ndo gari yangu ambayo naweza nikasema ni mpya kabisa, namba E, mwaka wa mbele. Kwa hiyo
Mwaka wa mbele pesa hapo kwenye bei hapo sasa.
kwenye bei siwezi kutaja kwa sababu sio vitu vyangu, brand.
Aina gani kwanza ya gari hujasema?
Hii ni Subaru Forester.
Kwa wataalamu wanajua bei, uongo?
Wanajua bei, wanajua bei, lakini cha kushukuru tu Mungu kwamba tumeweza kuimiliki. Kwa hiyo mtu mwingine yote anaweza kaimiliki, na mziki una hela, mziki unalipa. Kwa hiyo ni kukaza tu na kuendelea kuachia magoma.
Labda tungependa kujua pesa ambayo tumeipata kwenye kununua gari tunakusanya kwenye platforms zile Boomplay au ni shows?
Nadhani watu wengi wanajua kati ya wasanii ambao hawajafanya shows nyingi sana tangu nimekuwa Kings, mimi ni mmoja wao. Kwa hiyo hizi ni project tu ambazo tangu nimetambulishwa Kings, kidogo ambacho kinapatikana. Unajua unaweza ukawa unapata pesa nyingi sana na usiweze kufanya kitu kama hiki. Na unaweza ukapata pia kidogo kile kile kwa sababu una lengo na una malengo na unataka kitu fulani. Unajua kama msanii bwana, hii ni sehemu moja ya branding ya msanii. Ushapanda sana bodaboda, unafika sehemu, mpanda Bolt na nini, ukifika sehemu kidogo watu wanasema, ah, msanii kaja kama sisi. Kwa hiyo kidogo ukiepuka hiyo inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo kurudi kwenye swali ni kwamba hii ni matunda ya muziki ya kwenye digital platform ya muda wote ambao nimekuwa signed Kings. Kwa hiyo shukrani pia ziende kwa Kings Music kuweza kunitambulisha kwa watu na kuweza kupata fan base kubwa kidogo ambayo imekuwa ikisikiliza muziki wangu tofauti na awali. Kwa hiyo mpaka leo tumefanya hivi.
Sawa sawa.
Wasanii wengi huwaga wanapewa zawadi kwenye hizi lebo. Wengine wanapewa zawadi ya nyumba, wengine magari. Labda kwako hukudemand labda gari na nyumba wakati unasainiwa na Kings.
Zawadi ya kwanza ambayo nimewahi kuipata ni kuwa introduce the Kings na kuwa msanii wa Kings Music. Na zawadi ya pili ni ile ambayo wewe sasa unaitafuta.
Okay.
Hamna kitu kizuri kama unajua kuvuja jasho alafu unapata ule ugali ambao unajua kabisa ili jasho lilivyovuja ngoja nikae nile sasa. Yaani unakula una enjoy. Kwa hiyo
Tafasiri yake ni kwamba Kings hawajawahi kukupa zawadi.
Zaidi ya kusainiwa mkataba.
zawadi, shida ni kwamba zawadi nyingi huwa zinatokaga behind the scene. Kwa maana kwamba hata hiki ambacho kinafanyika hapa mimi mwenyewe sikukitarajia na sikuwa nimekitegemea. Kwa hiyo imetokea ndio imebidi iwe hivi sasa.
Umezungumzia shows kwamba haufanyi shows nyingi, ni kwamba simu haziti kutoka hata kwenye matamasha ambayo yanaendelea ama watu ambao wanaandaa shopping, au kuna masharti au madau
Au na gharama kubwa sana.
Okay.
lenu ni kubwa, wasanii wa Kings wengi wao hamfanyi kwenye hizo shows.
Hapana, hapana, simu zinaita, lakini kama simu zikiita, kwa mfano labda kwa wale ambao wanampigia msanii moja kwa moja au meneja wa msanii, meneja wangu mimi, ina maana kuna uongozi pia, kuna management ambayo mimi kama msanii pia lazima nifanye kitu ambacho kimepata ruksa kutoka kwenye uongozi.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mazungumzo yanaenda kwenye uongozi. Kwa hiyo ikitokea kwamba kile ambacho kimekuja natakiwa ukakifanye, basi ni uongozi umepitisha au uongozi umeona kuna namna ambavyo sisi hatutaki iwe hivi na msanii wetu tunaona kwanza apoe. Kwa hiyo simu zinaita, lakini nadhani uongozi wanaweza wakaelezea vizuri zaidi kuhusiana na hili, lakini mimi nashukuru tu kwamba kila kitu kiko sawa, maisha yanaenda safi safi, magoma tunaendelea kuachia nyama kabisa.
Sawa. Kutokana na mashabiki kuzoea mfumo labda wasanii kwenye labels kupewa vitu kama hivi na mabosi wao, watakuwa sahihi wakisema mbona Vanillah ajinunulie mwenyewe na sisi au Alikiba labda yeye kuja kumpa hii zawadi mbele ya wanahabari na mashabiki wake wakatambua hilo kwamba Kings Music imetoa hii mbinu.
Kwa sababu hapa pia ni ofisini kwenu.
Unajua mimi kwanza naamini hamna kitu cha bure. Ukipewa basi ujue kuna gharama yake utailipia.
Ndio.
Kwa hiyo unabaki mle mle, uamue wewe kupewa bure, lakini gharama yake pia iko. Yaani hamna kitu cha bure yani. Lazima ulipie, kuna namna yoyote lazima unalipia hiyo. Hamna mtu tu from nowhere, so ndugu yako so nani aje akuseme akupe. Ni watu wachache sana na wengi huwa wakitoa hawaji kwenye kamera. Kwa hiyo ambao wanatoa na wanakuja kwenye kamera ujue kuna namna wananufaika au kuna namna wanahitaji hiyo iwe hivyo na kwa lengo binafsi. Ya, iko hivyo.
Kwa hiyo kuna namna labda mlikaa chini labda upewe gari labda uje uilipie ukasema nitanunua ya kwangu.
Kama lebo.
Taki mikopo.
Kiukweli huwezi yaani nikizungumza ukweli huwezi ukapewa nafasi kama kijana. Unajua gari ni kitu ambacho kila mtu anatamani kuwa nacho. Mimi siamini kama kuna mtu anatamani kutokuwa au hatamani kutokuwa na gari, lakini ukipata hiyo opportunity huwezi kukataa. Kwa hiyo nisingeweza kukataa, lakini kitu kizuri ni kwamba unajua mzazi mzuri ni yule ambaye anakupa vifaa vya kwenda kutafuta chakula, kwamba anakwambia hiki na hiki, ukichukua hii ndoano ukaenda ziwani ukatafuta na chambo, ukiweka mle utapata samaki tu, lazima utamvua samaki utatoka naye. Kwa hiyo sasa akishakupa hizo nyenzo, ni wewe ni namna gani ambavyo hizo nyenzo unazitumia ili uweze kupata samaki ujichukulie mwenyewe. Lakini alikuwa anaweza kwenda kufanya hiyo kazi yeye kwa sababu yeye ndo baba na akakuletea ukala, lakini vipi kama kesho hayupo? Kwa anakutengeneza katika mazingira ambayo wewe kesho unaweza kusimama mwenyewe, unaweza kupambana mwenyewe na unaweza kupata chakula ukajilisha wewe pengine na watu wanaokuzunguka ambao hawawezi kufanya vile.
Nice, nice.
Kwa hiyo
Nice.
Okay.
Vanillah.
Inasemekana kwa sasa hivi ukiachana Alikiba, Kings Music, wewe ndo utakuwa una gari kali hivi ya Subaru, ukiachana na wasanii wengine wote kina Kituga, kina Alikiba, kina Tommy Flavour.
Tommy.
Kwa tu mkweli kwenye hilo.
Nikiwa mkweli, kila mtu na privacy yake. Kwa hiyo nikiwa mkweli nitaingilia privacy ya mtu mwingine ambaye yeye pengine hakutaka iwe hivi, kama mimi ambavyo sikutaka iwe hivi. Kwa hiyo privacy ya kila msanii mwenzangu itabaki kuwa hivyo, lakini kila mtu yuko sawa.
Nice one. Vanillah, njoo tuendeshe gari tuone kama yaliyomo yamo.
Gari anajua kuendesha.
Unayo?
Alafu pia kitu kingine, sawa,
Njoo, njoo aje.
Hamna shida.
mmeongea sana na msanii.
Mimi
Lakini kumbukeni gari kaitoa nanasi.
Saidia kuniwekea.
Sinema ile au kuna movie mpya inatoka. Huyu sio mwigizaji, mwimbaji, mwanamuziki. Jina lake ili hapa.
Soma jina.
Fanuel Rafaeli Peter, gari ya kwake. Kaja kwetu nanasi na safari yake alianzia nanasi. Jamani, mmeona kadi?
Tunaona.
Mzumu sasa kamera zenu hizo.
Jina lako kweli?
Tunaona.
bwana,
Sa jina la nani?
Kwani Vanillah ndo
uzuri ni kwamba unajua
ni dada?
Ndo ni
kwenye kila msanii ukienda kuandika Google jina la usanii anaotumia, kila kila kitu kinakuja pale, details zake na majina yake yote.
Yeah, zote zinakuja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi.
Karibisha kwenye gari basi.
Bwana, karibu sana ndugu yangu, njoo msimchoshe, msimchoshe.
Si ndio maana yake?
Njoo ndugu yangu ukae kwenye chombo yako.
Bwana. Bana.
Safari yako hii hapa. Bwana.
Sasa hapa siku ya kwanza tunaigonga hii.
Hapa.
Mpigie kinanda, mpigie kinanda, mpigie kinanda.
Mpigie sasa bwana, mpe burudani.
Siku ya kwanza tunaigonga hii.
Leo unapewa wewe burudani sasa.
Siku ya kwanza tunaigonga.
Naenda sana ndio unatuziba sana.
Mpe burudani. Bana, kama mnavyoona hii ndo nanasi.
Tuziba sana.
Tukikwambia njoo ulipe kidogo kidogo na nanasi na
Siku ya kwanza tunaigonga hii.
Tembea mbele.
utamiliki usafiri inawezekana, basi hii ndo maana yake. Huyu ni Vanillah, msanii wa Kings Music. Leo tumemletea chuma yake mbichi kama mnavyoiona hapa ni.